Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanasema kwamba mjini mambo ni mengi, lakini ndo vile muda hautoshi. Mambo mengi muda mchache, tena ni mchache kweli kweli. Kila kukicha linaibuka hili, kukikuchiwa linaibuka hili, mara siku haijaisha limeshaingia hili, limeondoka hili. Sidhani kama Tanzania linaweza likaisha jambo alafu likasahaulika, hata mkakaa baada ya miezi ukawaja afu ndo lije lingine. Hapana, bado hamjamaliza lile mlionalo, linakuja lingine. Hatujamaliza hata ubingwa wa Simba. Watu wanasema kwamba ni ubingwa wa kuteuliwa, si ubingwa wa kushinda. Hatujaumaliza hata ubingwa basi wa kuteuliwa wa Simba, tunakuja mara tena linaingia hili linatoka hili. Ah, jamani, hii ndo Tanzania, nchi pekee ambayo inaongoza kwa umbea duniani. Tupo namba 3, tupo namba 3. Tunasikia yani katika ile list ya nchi zenye umbea sana duniani Tanzania tunashika namba 3. Sijui kwa nini watu wanasema hivyo, mimi hata sijui. Haya bwana, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Tuko na story nyingi, lakini story ambayo nimekuandalia sasa hivi ni kuhusiana na Hamisa Hassan Mobetto. Hey, hey, hey. Sasa ni aje? Kama ni jeuri, kila mtu ana jeuri yake. Tuliona Zari the Boss Lady aliweza kuonyesha ile jeuri kwamba King Bae amemnunulia nyumba mpya, nyumba ya ghorofa, sijui nini na nini. Watu wakasema Zari tamba mama tamba, nyumba ndo hiyo. Lakini rumors ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao ni kwamba Hamisa amehama katika ile nyumba ambayo awali alipangishiwa na Diamond Platnumz, na kisa ni kwa sababu ameshindwa kulipa kodi. Actually, kama unakumbuka kipindi kile Hamisa na Diamond wanasumbuana kupelekana mahakamani, ile child support sijui nini na nini, maneno yalikuwa mengi sana. Mwisho siku Diamond aliweza kumpangishia Hamisa nyumba, ni nyumba fulani via ghorofa moja. Watu wakawa wanasema Hamisa kanunuliwa nyumba, na mwanzoni hata pia na yeye Hamisa alisemaga kwamba amenunuliwa. Tukaona hata mama yake Hamisa aliyefanya interview akasema kwamba ile nyumba Dylan amenunuliwa na baba yake ili aweze kuishi pale. Siku zikaenda, si unajua wanasema siku zote mficha maradhi kifo muumbua, au ndio ile msemo mwingine unasema kwamba mficha uchi azai. Siku zikaenda, siku zikaenda, mwisho wa siku hatimaye vitu vikaumbuka kwamba ile nyumba hawajanunuliwa na Dangote bali wamepangishiwa. Na kipindi kile inasemekana kwamba wamenunuliwa, ilikuwa ni vita kwa Diamond Platnumz kwamba oh, amenunulia nyumba sijui na nini. Watu wanasema mama Dangote utajiju tu, mtoto ni mtoto ingawa umtaki, lakini ndio hivyo, wanamuita side chick kwamba sijui nini na nini, ndio mtoto ashanunuliwa nyumba. Maneno yakawa mengi. Mwisho siku tukafahamu kwamba ile nyumba haijanunuliwa, Dylan hajanunuliwa, bali Diamond amewapangishia. Na kuna baadhi ya watu walimdhihaki sana Hamisa, wakasema unajua Hamisa, wewe una akili, yani wewe unaenda kuchukua 1 million na point kwa ajili ya kupangishiwa nyumba, kwani usitafute kiwanja huko sijui mavijijini huko basi hata ujenge, kwa sababu Dar es Salaam ni kama inaga vijijini jamani. Mwisho wa siku pataenda panakuwa mjini, lakini unakuwa na kiboma chako, hata kama ni vyumba viwili na sebule chumba kimoja, lakini unakuwa kwako, kuliko kuendelea kumaintain ile status ya ustaa alafu mwisho siku unapanga unaendelea kujiumiza. So mwisho siku ile nyumba ikaja kuonekana wamepangishiwa. Sasa leo Hamisa ameonyesha jeuri nyingine kusema kwamba watu sio wamekuwa wakimdhihaki kwamba amefukuzwa, sijui ile nyumba ana kodi ya kulipa. Ameenda Insta live katika page ya mtoto wake ya Dylan at baby Dylan, alafu mambo yakawa pale ile Insta live hapo katika ile nyumba, mtoto anaendesha kibaiskeli fulani hivi, wenye midomo mmefungwa kwamba oh, kafukuzwa, oh, hana pesa ya kulipa kodi, anajishaua sijui nini na nini, sijui mtu mwenyewe anajifanya mwanamuziki sasa hivi, kumbe muziki wake haulipi, anazidiwa na Zari. Zari ameweza kununuliwa nyumba na King Bae, sijui yani maneno yalikuwa mengi ambayo yalikuwa yakisambaa katika mitandao. Kwa hiyo mwisho siku tumeona kilichotokea ndo hicho, kama ambavyo unaitazama hiyo video hapo. Mwisho siku tumeona, acha tuone kile ambacho amekiposti Hamisa katika Insta live ya mtoto wake. Kama ambavyo umeona, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Walikuwa Insta live katika ile page ya mtoto wake ya Baby Dylan, na mwisho wa siku mambo yamekuwa kama ambavyo watu mmeona. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba wamefukuzwa katika ile nyumba ni kama kuna yamewashuka hivi au vipi? Sema ndio hivyo, si unajua hatuwezi kujua, maybe labda hiyo video iliwahi kwenda Insta live zamani, lakini Insta live si inaenda hapo eti au na mimi tena kuchanganya mafaili hivyo. Kama angeiposti watu wangesema kwamba ni ya siku nyingi, lakini ameamua kabisa kwenda Insta live, na kama ambavyo umemuona hapo Hamisa alikuwa akimsemesha mtoto wake kwamba unaendesha baiskeli au unaendesha miguu sijui nini na nini. So mwisho siku ameamua kuwajibu wale ambao walikuwa wakiendelea kumchafua na kusema kwamba amekosa pesa ya kulipa kodi. Mwisho siku ameamua kutimliwa katika ile nyumba. Sasa Kuna ile video ambayo ilikuwa ikisambaa jana ikimuonyesha miongoni mwa madalali ambao walikuwa wakidalalia ile nyumba kipindi inapangishwa, kwamba Hamisa alishahama zamani katika ile nyumba na zipo ni nyumba nyingi. Kwa hiyo ambaye alikuwa anahitajika kuja kupangishwa pale ni Hamisa ameshagama zamani sana. Kwa hiyo nyumba ilikuwa iko wazi na kuna mpangaji mwingine aliingia na mwingine akatoka. Kwa hiyo sio big deal kwa Hamisa kusema kwamba ndo ameshindwa kulipa kodi. Yule dalali aliiweka sawa. Wengine wakawa wanasema wanamdhihaki, wanasema kwani wanasema Hamisa ameshahama, lakini mbona Hamisa anasema bado yupo pale? Wengine wakawa wanasema kwamba zile ni nyumba nyingi zinafanana. Kwa mujibu wa dalali pia aliweka sawa kwamba zile ni apartment ambazo zinafanana. Kwa hiyo mwenye nyumba anapohama mtu anawaita madalali kwamba wapangishe tena. So mwisho siku wale watu ambao wanasema kwamba Hamisa ameshindwa kulipa kodi walikuwa wanakosea, lakini kumbe tena bado yule dalali wa ile nyumba hakuwa sawa. Yeye alisema kwamba Hamisa ameshahama muda mrefu. Hamisa amekuja ku prove wrong na kuweza kuenda Insta live katika peji ya mtoto wake na kuwaonyesha bado wakiwa katika ile nyumba. Ni kauli ambayo pia mama yake Hamisa alifanya interview akajibu kwamba bado wataendelea kuwa pale. Umeona? Sasa hapa unashindwa kuelewa yupi iko sahihi, lakini kupitia hii Insta live unaelewa kabisa kwamba kilichokuwa kinaendelea ni kweli bado wapo katika ile nyumba, kwa sababu Insta live haidanganyi. Kama upo chooni itaonyesha uko chooni, si ndio? Kama upo wapi itaonyesha uko wapi. Sasa da, huo ndo mji, unaambiwa mji mzito, mji una mambo yake. Ah, jamani, sijui tushike lipi tuchukue lipi. Yaani unashindwa kuchukua lipi, uende nalo lipi, urudi nalo lipi. Lakini wacha nikupitishe katika kile ambacho amekisema mama yake Hamisa. Mama yake Hamisa amefanya interview na Mwananchi na akaulizwa kuhusiana na kuhama pale, kutimliwa, amekosa kodi. Akajibu kwamba mama yake Hamisa amefanua kwamba kwa kuwa wengi wanaijua nyumba ya Hamisa wamedhani ni yake, lakini ukweli ni kwamba zinafanana tu, kwani wanapoishi kuna nyumba 5 za aina hiyo. Na akaendelea kusema kabisa, katika nyumba hizi 5 wapangaji wengi wanaokuja kuishi hapa ni wazungu ambao baadhi yao wanafanya kazi kwa mikataba hapa nchini, hivyo wakimaliza huwa wanaondoka, na hivyo mmiliki wa hizo nyumba kuwapa kazi madalali kutafuta wapangaji wengine, na ndicho kilichoonekana mtandaoni. Lakini ukweli nyumba hiyo sio tunayoishi sisi, bado tupo sana, na ikifika mahali tukitaka kuhama tutafanya hivyo. Ni maneno ambayo aliyezungumza mama yake mzazi na Hamisa Hassan Mobeto, na wale watu ambao walikuwa wanawaza kwamba wamehamishwa, mama amekuja pia kukomelea mbali tu na Hamisa kwenda Insta live. Kumbe zile nyumba zipo 5 zinafanana. Kwa mwisho siku yule mwenye nyumba akihama mpangaji mwingine anaposti, sasa nyumba zinafanana rangi, zinafanana mjengo, namna ambavyo zimejengwa. So watu wakiona katika peji za madalali kwamba imepostiwa inauzwa au inapangishwa, wanajua kabisa Hamisa amefukuzwa. Kwa kumbe mwisho siku si Hamisa, zile nyumba zinafanana. Kwa wale watu ambao walikuwa wakisema kwamba Hamisa amekuzwa, ameshindwa kulipa kodi, sijui nini na nini, mama amekuja kujibu, lakini Hamisa amekomelea zaidi kwa kuweza kwenda Insta live katika peji ya mtoto wake ambao anatumia Dylan. Na haya mambo ni mengi, lakini ndio vile muda hautoshi. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walienda mbali zaidi na kuweza kumwambia Diamond Platnumz kwamba kama kweli wamefukuzwa pale, kwani usimlipie mtoto wako kodi ya nyumba akaweza kuishi? Mbona mambo yanazidi kuwa mengi na hali ya kuwa baba upo una pesa, kama kule kwa Zari umepigwa ngumu nyeusi, kwani usirejee kwa mtoto wako? Na japokuwa maneno haya yalikuwa yakisemwa, lakini bado kuna story ambazo zinaendelea kusema kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi rasmi yupo kwa mtoto wake ambaye ni Abdul Nasib Abdul Juma, wengi tukimfahamu kama Dylan Dully. Kwa hiyo Diamond amejirudisha pia, na hata ukipita katika ile peji ya yule mtoto zamani, baada ya wazazi wake kukosana, Hamisa na Diamond Platnumz, Hamisa kwa sababu ndiye anairani ile akaunti ya mtoto wake, alimunfollow Diamond Platnumz, alimblock Diamond, akao ni baadhi ya vitu. Mwisho wa siku hivi juzi juzi tumekuta tena katika ile peji, ukiangalia katika ile peji ya mtoto wake, watu ambao wamefollow ni Hamisa mwenyewe, ni mama yake Hamisa, Mama Mobeto, kuna Fantas ambaye ni mtoto wa Hamisa, kuna Diamond Platnumz pamoja na Sweet Lola. Sweet Lola ni yule dada ambaye anamvishaga yule mtoto. Kwa hiyo ukiangalia pale kitu ambacho kinaendelea baada ya Diamond Platnumz kuzibiwa kule kwa Zari, Hamisa kaona pia ni fursa nzuri ya kuweza kumfollow Diamond Platnumz, kumunblock na maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo kuna vitu fulani hapa katikati vinaendelea, viudambwi udambwi vingi, hatutasita kukuletea endapo lolote litatokea, hata Diamond akimposti mtoto wake, na tunaelekea katika baadhi ya mtoto wake kutimiza miaka 2. Chochote kikitokea, tutakuwa bega kwa bega na wewe kuweza kukuletea kile ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi tu usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukiwa kuanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine, nikutakie siku njema, kwa heri.
Sasa mbona uendeshi? Wewe. No. No? Okay. Njoo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.